Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel ya The One Man Army TV. Natumai mahali ulipo, mahali popote upo, uko shwari. Rome niko salama, nashukuru. Asante sana kwa kunitegea kwa channel hii uipendacho. Karibu mpenzi subscriber. Mpenzi subscriber, kila kukicha tangu kumekuwa na maafa kule Gaza, kumekuwako na maandamano na kulalamika na kuhuzunika na kuteta kwa watu ulimwengu mzima. Mpenzi mtazamaji, mahali ambapo imefikia sasa ni Hamas, kundi la Hamas wawatoe ama waachilie mateka waliowateka, au hizo vita bado zitaendelea. Hii ni kauli ya serikali ya Israel na jeshi ya IDF ya Israel. Kule Gaza hali si hali. Raia wa ukingo wa Gaza upande zote wamefungiwa, hakuna kuingia, hakuna kutoka, hakuna chakula inaingia, hakuna dawa inaingia, hakuna lolote linatoka, total chaos. Na mapigano bado yanaendelea kati ya vikundi mbalimbali ikiwemo Hamas kwa upande wa Gaza na serikali ama na jeshi ya Israeli. Hali ya njaa na utapiamlo kwa watu na watoto na maafa imezidi, na mauaji, kuuawa na kupigwa risasi na kupigwa mabomu bado inaendelea na inaendelea kwa kasi zaidi. Dunia inalalamika, watu wanalalamika. Kumekuwa na mambo mbalimbali ama visa mbalimbali ya raia wa Israeli ambao wanatembea nchi mbalimbali kuzuiliwa, kukemewa, kutusiwa na kuvurugwa na watu ambao kwamba inasemekana ni wanaharakati ambao kwamba wanataka vita kati ya Israeli na Hamas zisitishwe na Israeli iondoe wanajeshi wake kutoka Gaza na iruhusu msaada kuingia katika hiyo sehemu ya Gaza. Nitaanza kwa kisa ambao kwamba imetokea sehemu nchi ya Ugiriki, ambapo meli kubwa ya abiria, bonge la meli ya abiria ya nchi ya Israeli ama ya Kiyahudi, walienda kutembea, wanataka kutembea ama walitaka kufika katika sehemu moja kule Ugiriki, lakini walizuiliwa na halaiki kubwa ya wanaharakati ambao kwamba wanatetea haki ya Wapalestina na haki ya raia upande wa Gaza. Wamesema hawatairuhusu hiyo meli na raia hao kutua katika eneo hilo. Na kusema kweli walifanikiwa, maanake hiyo meli haikutua hapa, haikung'oa nanga hapo. Iliondoka na ikaendelea na ikarudi mahali ilipotoka. Kisa kingine Ni nchi ya Hispania ambapo raia 50 wapatao 52 raia wa Israeli na raia kutoka Ufaransa walizuiliwa na walitolewa kimabavu ndani ya ndege walipozusha vurugu na huku wakijisifu wakizungumza matamshi ambayo kwamba ni kuwakashifu na kuwatukana wa Palestina. Kitendo hicho ambao kwamba ilifanya watolewe iliwahuzunisha sana balozi wa Israeli katika nchi ya Hispania, ambapo alisema kitendo hicho ni hatari mno. Kwa Kiingereza wanasema antisemitic. Raia hao wengi wao wakiwa vijana walibumburushwa na wakawatolewa wakarudishwa kule walipotoka. Kumekuwa na matatizo ama imekuwa na malalamishi na wanaharakati kuhusiana na vita ambao kwamba Israel inaendeleza katika eneo ya Gaza ni sehemu ya mkingo wa magharibi, yani West Bank. Kufikia sasa nchi kadhaa ikiwemo nchi ya Hispania, nchi ya Norway na nchi nyingine Ireland na zingine wametambua rasmi nchi ya Palestine. Nchi ya Ufaransa imetishia na nchi ya Uingereza imetishia, imesema kwamba wako katika harakati ya kuitambua rasmi nchi ya Palestine. Hayo yanapojiri, serikali ya Marekani imewekea vikwazo baadhi ya viongozi ama nchi ya Afrika Kusini. Wadadisi wanasema kuwawekea vikwazo vya kiuchumi Afrika ya Kusini baada ya Marekani vile vile kumfukuza balozi wa Afrika ya Kusini kule Marekani. Wadadisi wa kisiasa wanasema hiyo ni kisasi ya Marekani wakati nchi ya Afrika Kusini ilipopeleka kuishtaki serikali ya Israel kwa maafa ambayo kwamba wanatekeleza wapi, sehemu ya Gaza kwa Wapalestina. Wacha tuone itakuwaje, mambo yakiendelea kupamba moto. Wasemaje mpenzi subscriber? Mimi ni The One Man Army TV. Kaa hapo hapo.